Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais Dr. John Magufuli amemwagiza Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango kutoa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya awamu ya pili ya ujenzi wa jengo la ofisi ya Ikulu Chamwino mkoani Dodoma, na ujenzi huo umalizike kwa wakati. Rais Magufuli ametoa agizo hilo katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu Chamwino kufuatia shilingi bilioni 1 ambazo zilitolewa awali kumalizika. Tupate taarifa zaidi.
Kwa viongozi wetu. Asante sana. Na baada ya hapo viongozi wetu sasa tunaomba
Hafla ya uwekaji jiwe la msingi jengo la ofisi ya Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma, ambayo imeongozwa na Rais Dr. John Magufuli akishirikiana na marais wastaafu na Mama Maria Nyerere kwa niaba ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jengo hili litakapomalizika linatajwa kufanana kimuonekano na Ikulu ya Magogoni iliyojengwa na mkoloni, huku ujenzi wake ukifanywa na wazawa kwa maono ya Rais Magufuli.
Jengo hili pia litakuwa ni la ghorofa moja likiwa limegawanyika katika sehemu kuu sita na litakuwa na ukubwa wa mita za mraba 9340.
Ujenzi wa msingi ni asilimia 43, ujenzi wa jengo zima ni asilimia 15, na fedha iliyotolewa hadi sasa ni bilioni 1 na imefanya kazi kulingana na thamani ya fedha hiyo.
Salamu za marais wastaafu zikatolewa.
Shukuru sana kwa utashi uliokuwa nao wa kujenga Ikulu katika namna ya aina yake. Kwanza umetenga eneo kubwa sana.
Anatumia kichwa chake kutafakari na kubuni sana, na kwa yote anayoyabuni yanakwenda vyema.
Dr. Magufuli amefanya mengi zaidi ya hayo, mazito zaidi, na katika yote yanadhihirishwa na mabadiliko makubwa ya mji wa Dodoma, lakini hasa hasa wizara zote kuhamia hapa na sasa vile vile Ikulu nayo kuihamishia hapa.
Rais, nakupongeza sana kwa uamuzi wa busara, uamuzi wa hekima wa kujenga jengo la Ikulu. Tulikuwa tunashangaa shangaa tu pale, na tunachoshangaa ni mambo mazuri yaliyotengenezwa pale ndani ya ile Ikulu ya Chamwino ambayo sisi wote tulikaa.
Na kisha Rais Magufuli akahutubia kusanyiko hili.
Ndio pamoja na kujengwa kwa makazi ya rais, kwa sababu mbalimbali shughuli nyingi za serikali ziliendelea kufanyika Dar es Salaam na hivyo kupunguza kasi ya kuhamia Dodoma. Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016 wakati nikipokea uwenyekiti wa CCM kutoka kwa Mzee Kikwete, niliahidi kuwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ningehakikisha kuwa serikali yote inahamia Dodoma.
Agizo la Rais Magufuli ni kutolewa fedha kwa ajili ya awamu ya pili ya ujenzi.
Niliwaagiza jana watoe bilioni 2 wapelekewe JKT. Sasa waziri wa fedha sijui yuko wapi. Umeshaandaa hizo hela? Zinaingia lini? Leo, kesho? Leo zinaingia. Basi ubarikiwe, ole wako zisiingie huko ita.
Eneo la Ikulu ya Chamwino linatajwa kuwa na ukubwa wa zaidi ya ekari 8,400 na kwamba ni miongoni mwa ikulu zenye eneo kubwa duniani. Kabla ya Rais Magufuli kuweka jiwe la msingi, aliwakabidhi marais wastaafu tausi 25 kila mmoja, ambapo Mama Maria Nyerere amepokea tausi hao kwa niaba ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Magufuli amewakabidhi marais hao wastaafu tausi ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wao wa namna walivyowatunza walipokuwa madarakani.
Tausi hawa wana historia ndefu. Inawezekana Mama Maria anaikumbuka vizuri. Tanzania hatukuwahi kuwa na tausi, bali waliletwa na baba wa taifa enzi za utawala wake. Tausi hawa wametunzwa vizuri kuanzia miaka aliyowaleta baba wa taifa.
Akizungumza kwa niaba ya marais hao wastaafu, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete amemshukuru Rais Magufuli kwa kuendelea kuwathamini na kuwapatia tausi hao.
Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa moyo wako wa ukarimu na upendo kwa kutupatia hawa ndege. Tulikuwa tunawatamani, lakini ukitoka nao ukafika nao Msoga pale, watu wanaweza kusema kwamba amepora.
Elizabeth Mramba, TBC.
Mtazamaji, ni ndoto iliyoasisiwa tangu mwanzoni mwa miaka ya 70 na ni ndoto ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliasisi na kusema kwamba sasa shughuli zitaenda Dodoma, na bado katika ulimi hivi imekaa mkoa, lakini ni jiji la Dodoma. Na hivi sasa ni naungana na mtu ambaye ana sifa ya kuyazungumza haya. Ni mzee wetu Balozi mstaafu Saleh Tambwe. Mheshimiwa Balozi, karibu sana.
Asante.
Wakati akija hapa nitazungumza tu wasifu wake. Mheshimiwa Balozi, karibu pale. Balozi Tambwe alikuwa ni mbunge mwaka bunge lile la mwaka 71, lakini pia akawa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 72 na baadaye akawa waziri mwenye dhamana mawasiliano mpaka mwaka 77 hivi. Na naizungumza Jumuiya ya Afrika Mashariki ile ya kwanza ambayo kabla ya kuvunjika. Lakini pia amekuwa balozi katika nchi mbalimbali, Rwanda, Uganda, amewakilisha taifa huko, amekuwa mkurugenzi mambo ya nje akiwakilisha, akitazama pia Ulaya pamoja na Amerika. Mheshimiwa Balozi, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Na tuanze tu kwa kuitazama safari ambayo iliasisiwa na Mwalimu Nyerere mwanzoni mwa miaka 70, ulikuwa mbunge wakati huo. Hebu unaweza ukawa na kumbukumbu ilikuwaje?
Nakumbuka kwenye mwaka 70 wenzetu wa Mwanza ndio walianzisha wazo la makao makuu ya serikali yahamishiwe Dodoma, na wakapeleka kwenye mkutano mkuu wa chama, National Executive ya chama, na National Executive ya chama ikaamua kwamba matawi yote ya tano nchi nzima yalizungumza swala hilo, likazungumzwa, ikapigiwa kura mikoa mingi ukiacha Tanga, Dar es Salaam, Morogoro na Kusini walikataa, wengi wakakubali.
Miaka imepita sasa, Dr. John Pombe Magufuli anaingia na akaazimia kwamba lazima tuende, na baadaye kasi ikaonekana Dodoma kubadilika kwa jiji, na hii leo yanayofanyika yanakupata sura gani?
Nilikuwa sijafika Dodoma miaka mingi sana. Bahati nzuri mwaka huu nilikwenda kutembelea Dodoma, na hali niliyoiona ni tofauti na ile nilikuwa naijua. Dodoma imebadilika. Nakumbuka wakati tunazungumza, tunapiga kura ya kuamua ama twende Dodoma au tubaki Dar es Salaam. Mwalimu aliliarifu baraza lile kwamba kulikuwa na sababu mbili za kubaki Dar es Salaam. Naye ni kwamba Dar es Salaam tunayo, ndio makao makuu.
Naam.
Na pili, gharama ya kwenda Dodoma ni kubwa. Na kulikuwa na sababu moja tu ya kutufanya twende Dodoma, nayo ni kwamba Dodoma ni katikati. Kwa hiyo hii nilipokwenda mwezi ilikuwa mwezi wa pili, maendeleo niliyoyaona Dodoma yakanitia moyo mkubwa sana, na kama kweli huu mji uko katikati.
Shughuli zinazofanyika Dodoma kwa asilimia kubwa, Jeshi la Kujenga Taifa, vijana wamefanya kazi kubwa sana, na hata ujenzi wa ikulu ile majengo walikuwa wakijenga. Hapo jana rais aliwatembelea, walikuwa na hamasa kubwa. Lengo lile lile la Mwalimu wa kutumia Jeshi la Kujenga Taifa, na sasa linajenga taifa, linakupata sura gani pia?
Jeshi la Kujenga Taifa ukiliangalia historia yake, Utakumbuka vijana wetu wa Mlimani ambao walipinga kwenda jeshini kwenye mwaka nadhani kwenye miaka 60 hivi. Dhana walioitoa ni kwamba ni mahali ambapo unafundishwa tu kupigana na nini na nini. Lakini tumeona katika kipindi chote hiki kazi ambayo Jeshi la Kujenga Taifa wamefanya. Vijana wangu mimi wamepita Jeshi la Kujenga Taifa. Na iko mmoja namkumbuka, niliishi naye nilipokuwa balozi Zambia. Fujo alizokuwa ananifanyia. Mwisho nikaamua aende nani, arudi Tabora kwetu akaone hali halisi. Na baadaye akaenda National Service. Alipotoka National Service ikawa ni tofauti na yule kijana wangu ambaye nilikuwa ninamfahamu kabla hajaenda. Alibadilika for the better.
Naam. Balozi, ni kushukuru sana. Tumetazama dhamira ya Dr. John Pombe Magufuli kufanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Ujumbe wako kwa Watanzania, kazi mbalimbali zinafanyika, miradi mbalimbali inatekelezwa, bila kusahau ule wa Mwalimu kule wa kuzalisha umeme ambao ndio utafanya kasi zaidi ya yale yanayozungumza serikali ya awamu ya tano kuelekea kwenye uchumi wa viwanda itakuwa ya uhakika zaidi. Wito wako kwa Watanzania?
Wito wangu wa Tanzania ni kwamba Mwalimu nadhani definitely alikuwa ana muono mbali sana kuliko wengi wetu. Aliyokuwa akiangalia na wakati huo sisi watu wengine hatuyaoni, ndio ambayo yanatendeka. Na bahati nzuri rais wetu kwa sasa Rais Magufuli ameamua kutekeleza yale ambayo Mwalimu alikuwa ameyaona, na tunamshukuru kwa hayo.
Naam, asante sana mtazamaji wa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.